Mabinti wazuri, mabinti wa Kiafrika wanawaka. Imagine. Sasa hebu kumbatianeni sasa kwa upendo kabisa. Makofi wakati wanakumbatiana. Safi. Hawa wakizaliwa, baba samahani nikutolee mfano. Huyu ndo awe Sheikh Abdalla. Huyu mzee wa kanisa George, mwanae huyu. Sheikh Abdalla mwanae yule. Hawa wakizaliwa duniani wakaishi wenyewe bila dini, bila kupandikizwa chochote, watafanyaje? Kumbatia nini? Watafanyaje? Hawana sumu hapo.
Yeah.
Hawana sumu. Lakini alipozaliwa Aziza, alipozaliwa tu Aziza, geuka sasa, akamgeukia mzee mpendwa katika Kristo Yesu. Alipozaliwa tu akageuka robo sandaba sheketeboya, sogea hapa. Kwa hiyo kila mmoja akaanza kufanyaje? Kupandikiza yake kwa mwanae. Hivi naeleweka hapa?
Eh.
Kila mmoja akaanza kupandikiza yake kwa mwanae. Bwana, al-Islamu dini al-haq, Uislamu ndio dini ya haki. Bwana wewe, hakuna jina lipitalo majina. Sawa baba?
Sawa.
Sawa mwanangu, tumepewa jina moja, mengine yote manyanga. Sema amina. Baba anampiga mwanae, mwanangu, subhanahu alladhi asra abdihi laylan minal masjidil haram illa almasjidil aqsa alladhi baraknahu hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mwanangu, ya kwamba umetakasika msikiti. Anampa vitu. Sio mbaya huyu baba kumfundisha mwanae dini, lakini baba huyu atamwambia utakiwi kumuona, utakiwi kukana Mkristo. Wakristo wanakula nguruwe, Wakristo wanakwenda motoni, Wakristo ni makafiri, Wakristo ni mafrimasoni. Kuna vitu mtoto anaanza kufanyaje? Kupewa. Kama kiongozi wake atakuwa hana njia nzuri ya kumpa mwanaye. Na huyu ambia baba, mwanangu wewe, ninyoshe kidole. Kidole, kidole, na ni kidole kweli wewe. Wewe rabosa na rabaya lebosa sikataya manda lebo lobo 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 riko riko.
Amina. Amina.
Wanajua kunena wewe. Mwanangu, Waislamu wana majini. Waislamu ni mashetani. Dini ya Kiislamu ni dini ya shetani. Hakuna dini pale. Usikae na Muislamu asije akakuambukiza majini. Kwa hiyo kila mmoja anafanyaje? Anampa mwanae mabaya. Na kuelezeni ukweli IPM, laiti viongozi wa dini zote wangekuwa wanawaunganisha wanadamu kwamba wameumbwa na Mungu mmoja, pasingekuwa na chuki duniani leo. Hivi hivi tulivyo, hivi hivi tulivyo, hawa wakizaliwa wakaambiwa nendeni mkaishi pamoja, I swear before God, wataishi kwa nini? Kwa upendo. Watasaidiana, watabebana, wataozana, watazikana. Lakini kwa sababu kuna matango tunapewa toka tunazaliwa, ndio maana Mungu alichonisaidia mimi baada ya kupokea wokovu, You see watu wananishangaa, eh? You protect Muslim? No, sio kuprotect, sitaki chuki. Si you protect Uislamu. Mimi sitaki kuwa kama nyinyi.
Yeah.
Kwa sababu mtu akitoka kwenye Uislamu akaja kwenye Ukristo inabidi ageuke afanyeje? Atukane ili aaminike kwamba katoka. Sio kweli. Yesu hajanifundisha Yesu nitukane. Amenifundisha upendo.
Yes.
Haya, geukeni wazazi wenu. Mwanangu, onyesha kidole. Mwanangu, sisi ni Waislamu. Mpende Mwenyezi Mungu, swali, toa zaka, nenda Maka, lisha yatima, saidia wajane. Wanadamu wote utakaowaona mbele yako ni wanadamu. Umepewa neema ya kujua Uislamu, usiwaone wasio Waislamu si wanadamu. Ishi kwa upendo. Ukimwona mtu anakosea, mrekebishe kwa upendo. Hivi tusingekuwa na upendo duniani? Mwanangu, piga kidole chako kile. Sisi tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wanakuwa na masauti fulani. Lakini mwanangu, nataka nikueleze wokovu ni nini? Wokovu ni kanuni. Tutaihubiri Injili mpaka watu wamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa upendo tutaona Waislamu kama ni ndugu zetu na tutawasogelea karibu ili tuwahubirie. Watakaopokea wokovu watakuwa miongoni mwetu. Usiwe na chuki mwanangu, mnyoshe kwenye kichwa hapa kuelewe. Usiwe na chuki mwanangu kwa watu wengine. Wapende watu wote. Yaani hata injili atakakwenda kuhubiri huyu itakuwa ni injili ya nini?
Ya upendo.
Ya upendo. Hata Uislamu atakaokwenda kuhubiri huyu utakuwa ni Uislamu wa nini?
Wa upendo.
Uislamu wa upendo. Lakini leo angalia hao viongozi wetu kwenye social media wanaoyaongea, ndio unapata picha nini kinaendelea dunia leo. Kwa hiyo kuna wengine sisi hatuongei na watu kwa sababu ya dini. Kuna wengine sisi hatupewi kazi maofisini kwa sababu ya dini. Mnajua hivyo, niongea uongo?
Kweli.
Uwezo ninao, sifa ninazo, dini ndio kikwazo. Ndio maana wengine wakitoka kwenda kufanya kazi Uarabuni anajibadilisha jina. Unaitwa nani? Mimi naitwa Abdalla. Abdalla. Haya, soma Suratul Fatiha. Sasa Suratul Fatiha ndio inasomwa kwa kicheko. Umenikumbusha mbali sana. Hajui. Kabadilisha tu jina kwa ajili ya ugali. Watu wa Mungu, dini hailazimishwi. Dini inaelezewa upendo wake, ukuu wake, mtu anakuwa tayari kuifuata au kutoifuata.
Yeah. Yeah. Yeah.
Makofi wakati wanarudia.
Amen.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.